Uamue kuambatana na Mungu ama uamue kuambatana na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Uchague katika vitu viwili ili kwamba uweze kufikia hatima ya maisha yako. Aidha uchague kuambatana na shetani ama uchague kuambatana na Mungu. Na ili kuambatana na Mungu manake ni lazima uwe mtu wa rohoni. You need to be a spiritual person. Mtu wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukasema ya kwamba labda unatafuta fedha, unahangaikia hela, lakini walikuwepo watu wenye hela na ambao walikuwa na maisha mafupi. For instance, Steve Jobs mfano ni mmoja pia mfano. Alifariki akiwa na miaka 59 na alikuwa ni mtu tajiri duniani. Ni mtu ambaye amegundua Apple. Alishindwa kushindana na magonjwa katika mwili wake. Bwana asifiwe sana. So ni muhimu ukaamua kufuata kati ya kitu kimoja. Kama ukiamua kumfuata Mungu, basi mfuate Mungu kikweli kweli. Na ukimfuata Mungu basi uwe mtu wa rohoni. Kama jinsi ambavyo watu ambao wanaotembea na ufalme wa giza wanamaanisha kwenye kazi zao. Bwana asifiwe sana. Wanamaanisha kweli kweli. Yaani ukikutana na watu ambao ni washirikina, watu ambao ni wachawi, na ndio maana mara zote waga hawaachi kufanya kazi, hawaachi kukushambulia, wanaendelea, they keep on going, wanaofanya kazi za shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ili kwamba ufanikiwe kwenye uso wa dunia ni lazima uchague katika vitu viwili. Aidha uamue kumfuata Mungu 100%, aidha uamue kumfuata shetani 100%. Na usipochagua moja katika hayo, manake utakuwa vuguvugu, manake utashambuliwa katikati ya safari. Maisha yako hayatakuwa mazuri sana. Haleluya. Haleluya. Ni muhimu ukawa mtu wa rohoni. Unajua kuna faida ya kuwa mtu wa rohoni. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Danieli 9:20-21. Biblia inasemaje hapo? Danieli 9:20-21. Biblia inasemaje? Fungua Biblia yako Danieli 9:20-21. Biblia inasemaje?
Danieli 9:20-21 nayo inasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirusha upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Mhm. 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 20, 22.
22. Akaniagiza, akaongea nami, akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Mhm. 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 Moja ya faida ya kutembea na Mungu ni kwamba Mungu anakupa akili kwa wakati mgumu na wakati mzito, nini cha kufanya. Ndio maana ni muhimu kama Mkristo ukachagua, ukaamua kutembea na Mungu, kwa sababu ukiwa mtu wa rohoni, maanake Mungu anakupa akili ya kitu gani cha kufanya, hasa pale ambapo unapofika wakati unapokutana na mambo magumu, unakutana na mambo mazito katika maisha yako. Lakini iko faida nyingine ya kuwa mtu wa rohoni. Unakuwa in charge, unakuwa mtawala. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Nimekwambia ya kwamba ni lazima uchague katika vitu viwili. Aidha uamue kuwa mtu wa upande wa ulimwengu wa giza, ama uamue kuwa mtu katika ufalme wa Mungu. Na katika hayo mambo yote maanake ni lazima umaanishe. Lazima umaanishe katika moja, kwa sababu wanapo katika ulimwengu wa giza wanamaanisha kazi zao. Bwana asifiwe sana. Wanamaanisha kutawala mazingira waliokuwa nayo. Wanamaanisha kumiliki vitu wanavyokuwa navyo kwa kitu chochote, kwa sadaka ya aina yoyote, kwa namna yoyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe usipomaanisha, manake itafika wakati ambapo liko jambo moja ambalo shetani atakunasa kwalo, na katika hilo manake utashindwa kutoka. Bwana asifiwe sana. Na ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana watu wanaweza wakafanikiwa kiuchumi, lakini katika eneo moja katika maisha yao wakakamatwa. Na hapo ndipo ambapo inakuwa ni mwisho wa maisha ya mtu husika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa ili ufanikiwe kwenye uso wa dunia ni lazima uchague, lazima uamue. Aidha uamue kumfuata Mungu ama uamue kufuata ulimwengu wa giza. Haleluya. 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 Asubuhi ya leo nataka tuangalie, nilikuwa nimezungumza nikasema ya kwamba nitaendelea katika habari ya mateso, na nataka niangalie juu ya kushughulikia nira. Wiki iliyopita nilikuwa nazungumza habari ya mateso, na leo nataka nizungumze habari ya nira, kuishughulikia nira yako, ama nira inapokaa shingoni mwako. Wengine wanaweza wasinielewe nira ni nini. Ninapozungumzia kuhusu habari ya nira, chukulia mfano rahisi, mfano wa ng'ombe. Mara nyingi nira huwa inafungwa kwa ng'ombe, kwa wale ambao ni wakulima wanaelewa. Inafungwa kwa ng'ombe, na mara nyingi ikifungwa kwa ng'ombe inawaongoza ng'ombe waende katika namna jinsi ambavyo mkulima anavyotaka. Ng'ombe hawezi kwenda kushoto, hawezi kwenda kulia pasipo yule ambaye anayemlimisha kumruhusu kwenda kushoto, kwenda kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale waliokuwepo wiki iliyopita kwenye agano la mateso utanielewa zaidi na kuenda kuzungumza kuhusu nira. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhumuni langu ni kupanua ufahamu na kukupa uelewa juu ya mambo ya ufalme wa Mungu na jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi na jinsi ambavyo shetani anafanya kazi na neema iliyopo ndani ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana tunapokuja kanisani hatuji tu kutafuta suluhu ya matatizo, lakini tunapokuja kanisani pia tunakuja kujijenga roho zetu, kujenga uhusiano wetu sisi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nira, unaweza ukachukua mfano wa ng'ombe, jinsi ambavyo mkulima anawaweka nira zao shingoni na anawaongoza jinsi ambavyo anataka. Akitaka aidha waende kushoto, wanaenda kushoto. Akitaka wageuke, wanaweza wakageuka. Akitaka waende wote kwa kasi, basi wanakwenda kwa kasi. Kwa nira ni namna ya kuongozwa ama namna ya kutawaliwa. Naweza kusema ya kwamba ni kamba iliyotengenezwa kwa mbao ambayo wanyama wawili huweza kufungwa pamoja na kuweza kuvuta mzigo. Ama tafsiri nyingine naweza kusema huu ni utii wa kulazimishwa, na inamaanisha utumishi wa kulazimishwa. Yaani unalazimishwa kufanya kile ambacho wewe usichotaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unapokuwa kwenye nira, maana yake unanyenyekezwa ama kulazimishwa kufanya jambo fulani, ama naweza kusema ni chombo cha kazi ngumu ama chombo cha kuadhibu. Unafanya kazi kwa jasho, unafanya kazi kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote ambaye yupo kwenye nira hafanyi vitu kwa uhuru ambao anatakiwa awe nao, hafanyi vitu kwa akili ambayo anatakiwa awe nayo. For instance, unaweza kuchukua mfano wa ng'ombe. Ndio maana wakati mwingine ng'ombe anaweza akachoka akaamua kukaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe kama mwanadamu ukiwa ndani ya nira huwezi kusema unaamua unakaa chini, utaendelea kutumikishwa, utaendelea kuteswa. Kwa nini? Kwa sababu uko umefungwa kwenye hiyo nira. Biblia inazungumza kwenye Isaya 10 mlango wa 27. Isaya 10 mlango wa 27 anasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia Isaya mlango wa 10 sura 27, anapozungumzia nira, maana yake ni kwa ajili ya shingo, inakaa shingoni, na mara zote hiyo nira maana yake inaungamanishwa na kichwa. Maana yake ikiwa kwenye kichwa cha mtu, maana yake huyo mtu hawezi kwenda mahali ambapo anataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu nira imekaa begani mwake. Lakini Isaya anaendelea kuzungumza, anasema nira hii inavunjika kwa kutiwa mafuta. Unaweza ukachukua nira kama kitu cha kawaida ama kitu cha mzaha, lakini nira inaweza ikaharibiwa tu, inaweza ikaondolewa tu kwa kuharibiwa kabisa. Yaani unaiharibu kabisa, ndipo ambapo mtu anaweza akawa huru ama akaishi maisha ya uhuru. Na funguo pekee ya nira ni mafuta. Ninapozungumzia mafuta, maana yake halisi unaipata kwenye Waamuzi 14:4 mpaka 6. Ninapozungumzia habari ya mafuta, Waamuzi 14, unielewa vizuri, 14:4 mpaka 6. Hebu isome hiyo Waamuzi 14:4 mpaka 6.
Waamuzi 14:4-6 nayo inasema, lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakitawala Israeli. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna. Wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamngurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya Samson, na nimekwambia ya kwamba nira inavunjwa kwa mtu kutiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumzia mafuta, nazungumzia nguvu za Mungu zinazokaa ndani ya mtu. Samson hakuna kitu kingine chochote.
Samson hakuwa na kitu kingine chochote, lakini alichokuwa nacho ni nguvu za Mungu ndani yake pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Samson na repeat, narudia. 1 2. Unakaa kwenye mitambo na kutoka ukae hapo hapo, sio unazunguka zunguka. Maana unaniharibia ibada. Wewe unakaa hapo hapo, sio unazunguka zunguka, unaniharibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waamuzi ile sura ya 14 mlango wa 4 na wa 6, Biblia inazungumza kuhusu habari ya Samson. Na nimesema ya kwamba nira inaweza ikaharibiwa pekee kwa kutiwa mafuta. Na napozungumzia habari ya mafuta, nazungumzia habari ya nguvu za Mungu ndani ya mtu. Na ndio maana ni lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe muombaji, lazima utafute nguvu za Mungu ndani yako, maana kuna vitu vingine sio mchungaji anaweza akaondoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni wewe mwenyewe unaweza ukaondoa. Bwana asifiwe sana. Mchungaji anaweza akakusaidia tu kwa sehemu, ama mtumishi anaweza akakusaidia tu kwa sehemu, lakini inahitaji juhudi binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaona maisha ya Samson jinsi alivyokuwa. Samson alikuwa ni mnadhiri wa Bwana, na Samson alikuwa anatembea chini ya nguvu za Mungu. Na utaona mara zote Samson alipotaka kufanya jambo, nguvu za Mungu zilimjia. Lakini kadri jinsi ambavyo alivyokuwa anaendelea kuishi, maisha yake yalipokuwa hayampendezi Mungu, alipokuwa anaishi kinyume na kanuni na taratibu ambazo alitakiwa aishi, nguvu za Mungu zilimwacha. Na ilipofika wakati ambapo akadhani kwamba Mungu yuko pamoja naye, lakini Mungu alikuwa amekwisha mwacha zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akadhani kwamba Mungu yuko pamoja naye, lakini Mungu alishamwacha. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliacha kutembea katika kanuni na taratibu za Mungu, akatembea na Mungu kwa namna ya mazoea. Ukiendelea kusoma kile kitabu cha Waamuzi, wakati Samson yuko na Delila, ameambiwa mara ya kwanza, ameambiwa mara ya pili, akaona mtu huyo anazidi kumbembeleza, akaona amwambie ukweli, nini ilikuwa siri ya nguvu zake. Na mara ya mwisho akasema, nitaamka kama ilivyokuwa desturi yangu, kama ilivyokuwa kawaida yangu. Alipoambiwa Samson, Wafilisti wanakujia, akasema nitaamka kama ilivyokuwa desturi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akadhani ya kwamba nguvu za Mungu waga zipo tu, uwepo wa Mungu waga unakuwepo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile namna ya kutembea na Mungu waga inakuwepo tu. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana lazima uchague vitu viwili, aidha uamue kutembea na Mungu ama uamue kutembea na ufalme wa giza. Kama ni kwenda kwa waganga uende sana, kama ni kumtafuta Mungu umtafute sana. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, Biblia ndivyo inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini jinsi ambavyo tunatembea na Mungu kunabadilika siku baada ya siku, kunaongezeka siku baada ya siku. Kadri jinsi unavyotia nguvu zaidi, ndivyo jinsi maisha yake ya kiroho yanavyozidi kubadilika. Ni kama mtu ambaye anafanya riadha ama ni kama mwanamichezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunatembea na Mungu ni kama jinsi ambavyo wanariadha wanafanya mazoezi ya riadha, mwanamichezo yoyote, ili kwamba aweze kuwa bora. Kwa nasikiliza kuhusu habari ya Ronaldo, ni kwamba kila siku asubuhi lazima akiamka apige push up kadha wa kadha.
Kwa ajili ya kuweka mwili wake fiti. Haleluya. Haweki tu mwili wake fiti, anaweka mwili wake fiti kwa ajili ya keria ama kazi aliyokuwa nayo, ili aweze kuwa bora katika eneo aliyokuwa nayo. Kama ni kasi, aweze kuwa na kasi. Kama ni pumzi, basi azidi kuwa na pumzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunatembea na Mungu ama tunapoishi katika maisha yetu ya rohoni, tunatakiwa tuwe namna hiyo. Kama jinsi ambavyo wanafanya mazoezi, kuomba kwako kusikome, kufunga kwako kusikome, maana kuna wakati unapokuwa mzembe, nguvu ya Mungu na yenyewe inazidi kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoacha kumtafuta Mungu, ndivyo jinsi ambavyo hali yako ya kiroho inazidi kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingine tunaona tu ni kawaida, ni hali ya kawaida. Kama nikiomba basi sawa niombe, kama nikiomba wakati mwingine nitakwenda kuomba kanisani. Ndio maana siku moja nikawa nazungumza nikasema, jaribu kuambatana na watu ambao ni wa rohoni. Jaribu kukaa sehemu ambapo watu hao ni wa rohoni. Kaa na mtu ambaye ni wa rohoni. Usikae na mtu tu ambaye ni wa kawaida, no. Usikae na mtu ambaye aliyepoa, no. Kaa na mtu ambaye atakusumbua. Leo ni siku ya ibada. Tukae tuombe saa hizi. Tutafute uso wa Mungu saa hizi. Tuombe kwa ajili ya hili. Tusome neno, twende kwenye ibada. Mtu ambaye atakuwa ana fire, ana moto na Mungu, ili kwamba wewe usije kuzima na usije kuzipoteza nguvu za Mungu ndani yako. Lakini ukikaa na mtu ambaye aliyepoa, manake na wewe pia utapoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa na mtu ambaye hana kiu ya Mungu, na wewe pia utakaa na huna kiu ya Mungu. Ikaa mahali ambapo watu hawaombi, wewe utakuwa sio muombaji. Ukikaa na watu ambao hawasomi neno, wewe utakuwa hauna kitu kwenye kinywa chako. Utakuwa ni Mkristo wa kawaida, ni Mkristo anayekwenda kanisani. Lakini Biblia inasemaje? Shetani, Yesu alimshinda shetani kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anamwambia Yoshua kwenye Yoshua 1 mlango ule wa 8, anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwenye kinywa chako, yatafakari maneno haya mchana na usiku, ndipo ambapo utakapofanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mafanikio yetu sisi hayako kwenye kitu kingine, na ndio maana watu wanahangaika sana nyakati hizi za mwisho. Wanahangaika kuzitafuta nguvu za Mungu. Wanasahau kabisa ya kwamba nguvu za Mungu zipo ndani ya neno la Mungu, lakini wanazitafuta nguvu za Mungu ndani ya watu. Halo? Sema nasikia. Sema nasikia. Ndicho ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu. Hatujengewi misuli. Hatujengewi misuli ya kutafuta uso wa Mungu. Na kama sehemu wanajenga misuli ya kutafuta uso wa Mungu, watu wanaona wanachelewa, wanataka kuwahi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Mwaka huu haya yawe ni moja ya maombi yangu. Mungu akupe misuli ya kutafuta uso wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe misuli ya kutafuta uso wa Mungu. Kama ni kuomba basi uombe sana. Kama ni kutafuta uso wa Mungu basi utafute sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuwa Mkristo wa kawaida, mpasha viti moto, anayeingia na kutoka, anayehesabu mwaka baada ya mwaka. Mambo yanapomjia kwenye maisha yake, vitu vinakuwa ni vizito. Haleluya. Nirudi kwenye nira. Mathayo mlango wa 11 mstari wa 29 mpaka 30. Anasema, jifungeni nira yangu, jifunzeni kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni rahisi na mzigo wangu ni mwepesi. Maana yake nini? Maana yake nira ambayo sio rahisi, nira ambayo sio nyepesi, hiyo haitoki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nira ni kifaa cha mateso ama ni kifaa cha mahangaiko ama ni Muungamaniko wa mateso wa pamoja, ama naweza kusema ni ndoa ya uovu. Unafungwa nira na mtu ama unaungamanishwa na mtu ambaye hakusudii mema ama mafanikio ama maendeleo ama kustawi katika maisha yako. Kwa hiyo unaungamanishwa na yeye, anaamua nini kitokee kwenye maisha yako. Anaweza akaamua wakati huu uwe na kipato cha aina gani, uishi maisha gani, anaamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anayatawala. Maana akasema ni ndoa ya pamoja, muungamaniko wa mateso. Maana mtu hawezi kufunga nira au kufungamanishwa nira pamoja na yeye akataka mema yatokee kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na majini mahaba hata mpaka leo, na wakati mwingine ni kwa sababu ya nira katika maisha yao. Kwa jinsi gani? Kuna kuungamanishwa ambako kuna kuweka katika ulimwengu wa roho. Kule kuungamanishwa ndipo ambapo kuna ruhusu lile pepo linakuja linatesa maisha ya mtu husika. Lakini kwa namna moja au nyingine mtu anakuwa haelewi. Shida ya nira, changamoto ya nira ni kwamba mara nyingi watu wanakuwa hawaelewi kama wamefungwa kwenye nira ama ameungamanishwa na mtu kwenye nira. Nira moja ameungamanishwa na huyo mtu ama na kikosi ama na kikundi, anakuwa haelewi, ila anachokiona ni mateso na changamoto zisizoishi ama kuondoka katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu ya ile nira ama kule kuungamanika, yule pepo anakuwa na nafasi ya kuja kwenye maisha ya mtu kila wakati, kila mara, kila wakati, kila mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wakiwa wamefungwa kwenye nira, mara zote wako wanakwenda pamoja. Na ndio maana unaweza ukakuta familia zingine kama zimefungwa kwenye nira, watu wote wanakuwa na hali moja ya maisha. Haleluya. Na kama ukichomoka, ukifanikiwa kuondoka, manake hayo maisha hautaishi muda mrefu, ama utaishi kwa mateso sana, kwa sababu ya ile nira. Nira inaweka usawa. Bwana asifiwe sana. Yaani kama ni ng'ombe basi lazima waende sawa. Ng'ombe mmoja hawezi kwenda mbele kuliko mwingine, lazima watembee sawa ili wafanye kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nira inaweka standard of life. Level moja mnakuwa. Hakuna wa kufanikiwa, na hata akifanikiwa aidha mafanikio yake yawe muda mfupi ama aishie asiishi maisha yale ambayo anakusudiwa aishi, afe kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ufanikiwe wakati sisi wewe unatakiwa ukae hapa? Kwa lazima watahangaika na wewe, watahangaika na watoto wako, watahangaika na mali zako, watahangaika na kile ambacho kinaweza kufanya ufanikiwe. Kama ni kazi, utakuta ya kwamba kazi tu inakupa, unafukuzwa kazi. Ama kama ni kazi, utapata tu ugonjwa ambao unajikuta ya kwamba ile kazi kuendelea hauwezi tena kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kitu kinakupa furaha, basi utakuta ya kwamba kile kitu kinachokupa furaha basi kinakuwa ni shida. Nira inaweka usawa, wote muwe sawa. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nira manake mnakuwa mmefungwa kwa pamoja. Hakuna mtu ambaye atachomoka kwenda mbele ya mwingine. Hakuna mtu ambaye atakuwa na hali nzuri kuliko mwingine. Hakuna mtu ambaye atafanikiwa kuliko mwingine.
Wote mkae kwenye hali moja, wote mkae kwenye usawa. Ni maendeleo yaliyofungwa. Naweza kusema maendeleo yaliyofungwa yako constant, ama naweza kusema ni uzuizi wenye nguvu. Haleluya, haleluya! Ni uzuizi wenye nguvu. Naweza ukaangalia ng'ombe, ng'ombe hawezi kutoka pale alipo, wakiwa wamefungiwa, wamewekewa ile nira, hawezi kutikisika, hawezi kwenda huko. Ndio maana mara nyingi unawakuta wako wana alama kwenye migongo yao. Maanake ni nini? Maanake ni uzuizi wenye nguvu, wanakulazimisha kukaa kwenye hayo mazingira. Naweza kusema ni mzigo wa uovu ulioinuliwa kwenye maisha ya mtu. Maanake huyo mtu hawezi kufurahia maisha, hawezi kuona kicheko kwenye maisha yake, hawezi kuyafurahia maisha yake. Ni uovu ambao unawasawazisha na kuyakamata maisha ya watu, unasawazisha na kuyakamata maisha ya watu, kama jinsi nilivyosema, wote mnakuwa sawa, wote mnakuwa katika level moja. Ama naweza kusema ni kifaa kinachozuia kula jasho lako. Nafanya kazi sana, lakini matokeo yake ni madogo sana. Ni mpango wa kukuweka chini ya utawala wa shetani. Wewe kusema ni mpango ambao unakuweka chini ya utawala wa shetani. Ni mgandamizo wa kulazimishwa, unalazimishwa kukaa chini, muungamaniko usiokuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu inayokuweka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mwanamke mmoja alikuja siku moja hapa kanisani. Mungu alikuwa ni Mungu wa ajabu sana. Na huyu binti alikuja na mume wake. Sijui alikuwa na shida gani, lakini alipokuja alikuwa hawezi kukaa kwenye kiti, hawezi kusimama. Kwa alipokuwa amekuja kanisani, alikuja akalala kule chini, kule nyuma, akalala kule chini. Tunaendelea na ibada, tunaendelea na ibada, tunaendelea na ibada, tunaendelea na ibada. Yule mama amelala, hawezi kuamka, hawezi kukaa, hawezi kusimama. Cha ajabu zaidi, wakati wa maombi yule mama kaja akaletwa mbele na tukamfanyia maombi. Tulipomfanyia maombi akafunguliwa pale pale, akaenda akakaa na mume wake. Mume wake alikuwa amekaa kule, akaenda akakaa na mume wake. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na kitu ambacho kimekamata, kimemfunga, na walikuwa wamehangaika kwa muda mrefu. Wametoka hospitalini, wameenda hospitali, lakini bado ile hali ilikuwa haijaweza kumwachia kwenye tumbo lake. Alikuwa hawezi kukaa, hawezi kusimama, ni mtu wa kulala. Lakini baada ya maombi, Mungu alivyokuwa ajabu, Mungu akamfungua pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgandamizo wa kulazimishwa, analazimishwa kukaa chini, analazimishwa kulala tu kwenye kitanda. Bwana asifiwe sana. Ni mpaka nguvu za Mungu zilipoingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakwambia kuhusu habari ya Samson. Nira inavunjwa kwa kutoa mafuta, na mafuta ni nguvu za Mungu ndani ya mtu, nguvu za Mungu ndani yako. Kuna vitu vingine havitaweza kuondoka kwenye maisha yako, ni mpaka uamue kuichochea nguvu ya Mungu ndani yako, tena wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vingine hautaona kama vinaondoka pa kadri jinsi ambavyo unavyoichochea nguvu ya Mungu ndani yako, ndivyo jinsi ambavyo unakuja kuona, aha, kuna hichi kinaondoka, aha, kuna hichi kinaondoka, aha, kuna hichi kinaondoka, aha, kuna hichi kinaondoka. Kama jinsi ambavyo Mungu hakuwaondoa watesi wa wana wa Israeli kwa mara moja. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakuwaondoa Wafilisti kwenye nchi ya ahadi kwa mara moja, hapana. Mungu alikuwa anawaondoa wale taratibu, kidogo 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 kidogo, wanapigana vita kidogo kidogo, anawaondoa kidogo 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 kidogo, ili wasije wakajisahau.
Na ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Waamuzi unakutana na kizazi kingine ambacho kilikuwa hakimjui Mungu na wanaanza kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza akaacha vitu katika maisha yetu ili kutufunza. Haruhusu vitu viondoke pa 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 haraka. You will forget, utasahau. Utasahau, utasahau, utaona kawaida kuto kuomba, maanake hauna mzigo wote, hauna stress zozote, hauna tabu yoyote, hauna changamoto yoyote. Utaona hamna umuhimu wa kufunga, utaona hamna umuhimu. Kwa nini ukae na njaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona hamna haja ya kuamka usiku na kuomba. Kwa nini ujitese wakati wengine wamelala? Utaona hauna umuhimu. Ndio maana Mungu wakati mwingine anaacha vitu katika maisha yetu. Vile vitu vinakuwa kama elimu na vinaimarisha mahusiano yetu sisi na Mungu kila itwapo leo. Kama jinsi ambavyo hakuwaondoa Wamisri, hakuwaondoa watesi wa wana wa Israeli kwa mara moja, hakuondoa mara moja, alikuwa anawaondoa taratibu taratibu taratibu. Ni nchi ambayo amewapa, ni eneo la kufanikiwa kwako. Ni kweli, huku ndipo ambako unaelekea, kule ndiko kwenye nchi ya maziwa na asali, lakini haitakuwa rahisi kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka akujengee misuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ambavyo ukizaa mtoto unatamani akue. Hakuna mzazi ambaye anazaa mtoto alafu amuone mtoto wake kila siku yuko mchanga, kila siku mdogo, kila siku akomai akili, akomai ufahamu, atembei. Bwana asifiwe sana. Mzazi anapokuwa na mtoto anataka muone mwanaye akikomaa, afike mahali ambapo aanze shule, amalize shule, aanze kujitegemea, awe msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kuna level ambazo Mungu anataka tufike, lakini hatufiki kwa sababu mara nyingi, mara zote tunakuwa wachanga. Level kama ya Musa. Haleluya. Musa alifika kiwango ambacho Mungu akamwambia, wewe utakuwa Mungu kwa Farao. Chochote utakachokisema kitakuwa ndio kwa Farao, kitatokea. Bwana asifiwe sana. Ni ukaribu mkubwa sana Mungu ambao Musa alikuwa nao, kiasi kwamba hutumii nguvu wala akili tena. Unaamuru kitu kitokee na kitu kinatokea. Unaamuru kitu kifanyike na kitu kinafanyika. Bwana asifiwe sana. Kwa maana Mungu yuko ndani yako, Mungu anaishi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mwingine kufika katika hatua kama hiyo inakuwa ni ngumu, kwa sababu mara zote tunakuwa wachanga katika mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Lakini tunahitaji kufika viwango vya kuwa na mandate katika mazingira ambayo tunayokuwa nayo. Unakuwa na mamlaka na mazingira ambayo unayokuwa nayo. Unaweza ukabadilisha mazingira uliyokuwa nayo kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe portion yako katika jina la Yesu mwaka huu. Haleluya. Siri ya nira ni hii. Nira huamua mwendo wako kutegemeana na nani uliyefungwa naye. Uliyefungwa naye ndiye ambaye anaamua mwendo wako kwenye nira. Kwa hiyo ukifungwa na kitu kivivu kwenye maisha yako, uzito hauepukiki katika maisha yako ama katika mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwenendo wako unapokuwa kwenye nira, yule ambaye umefungwa naye nira ama aliyekufunga nira ndiye ambaye anaamua mwenendo wa maisha yako. Inategemea ni kitu gani ama ni nani uliyefungwa naye. Ikiwa umefungwa na kitu chenye haraka, kuna uwezekano mkubwa wa kwenda haraka kuliko uwezo wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na nimesema ya kwamba ukifungwa na kitu kizito, manake uvivu hauepukiki katika maisha yako. Na Ikitokea umefungwa nira wakati wa uzee, probably unaweza ukafa haraka, maanake unakuwa kwenye migandamizo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo changamoto kubwa ya nira ni kwamba mtu anaweza akafungwa nira lakini asielewe ya kwamba amefungwa nira. Mara nyingi watu wala hawaelewi ya kwamba wapo kwenye kifungo cha nira. Labda mtu yule ambaye anaingia kanisani na anasikia jumbe za namna hii, anasikia mafundisho ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikupa mfano wa binti ambaye alikutana na mke wangu. Kwa muda mrefu amekaa hajaolewa. Nafika miaka mingapi? Nenda 40 kwenda 50. Na siku moja wakati wanaongea akamwambia inawezekana ukawa umefungwa kwenye eneo la ndoa. Umefungwa kwenye eneo la ndoa. Wewe unakuwa na watoto tu lakini hauwi na mume. Akasema aha, hivi inawezekana eh? Inawezekana kweli mimi nikawa nimefungwa? Sijawahi kusikia fundisho kama hilo. Kwa natakiwa niombe ili niweze kufunguliwa, ili niweze kuolewa. Naambiwa eh. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba mtu haelewi ya kwamba aha, kumbe mtu anaweza akafungwa asipate mume, asipate mtu yote wa kumwoa, anaweza akafungwa, lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Maana something is wrong in your life. Lakini nani wa kumfundisha? Nani wa kumwambia? Bwana asifiwe sana. Kiasi kwamba anapoambiwa amefungwa haelewi. Yeye anaona kana kwamba haijatokea tu bahati. Ni kweli neema ipo kwenye maisha yako, ni kweli. Ni kweli Mungu ameweka kila mtu ameweka mwenzake, ni kweli. Bwana asifiwe sana. Lakini vipo vifungo vinavyowafunga watu wasiweze kufikia yale malengo ambayo wanakusudia wayafikie. Na watu wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo mara nyingi nira, watu wanakuwa hawaelewi kama wapo kwenye nira. Nimezungumza kuhusu habari ya majini maafa na vijana wengi wamefungwa kwenye hayo maeneo. Kwa sababu wakati wa ujana unakuta watu wengi wanafanya uzinzi na watu wengi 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 wengi, na wanakuwa hawaelewi ya kwamba hao watu wanakuwa na maroho ya jinsi gani na nguvu za jinsi gani kwenye maisha yao. Wao wanachukulia kawaida, kumbe wengine wanaiba nyota zao, wengine wanaiba maisha yao, wanakuwa ni watu wa kawaida. Ama unaweza ukawa na vitu lakini usiwe na utoshelevu kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho kinakukosesha amani, na ukiangalia hakika kweli unakosea, kuna amani inaondoka, inakosekana kwenye, kuna jambo fulani ambalo shetani kalishika ameling'ang'ania katika maisha yako, na hiyo ukilitazama kila wakati unaona aha, hapa sina mlango wa kutokea, sina namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasahau ya kwamba yako mahusiano ambayo uliyaingia wakati fulani na yakafungua mlango wa uharibifu. Ndio maana nimesema ya kwamba watu wengi ambao wanakuwa kwenye nira mara nyingi wala hawaelewi ya kwamba wamefungwa kwenye nira, wamefungwa na nira katika eneo fulani. Shetani anapokuwa anakufunga hakwambii ya kwamba nimekufunga. Kama ni muombaji, you keep on seeing on your vision. Utaendelea kuona katika njozi na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotokea ni hichi. Kama lipo eneo umefungwa na unataka uondoke kwenye eneo na hauelewi namna ya kutoka, Mungu ataendelea kukuonyesha tu kwenye ndoto, endelea kukuonyesha tu kwenye ndoto, endelea kuota tu ndoto, endelea kuota kama mtu, endelea kumuota, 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 kumuota. Kwa usipokuwa na mtu ambaye anaweza akakusaidia ama kukuelewesha na kukuona kwenye ulimwengu, sasa ingine watu wengine wanaona lakini hawaelewi. Bwana asifiwe sana. Kumbe jambo moja ambalo nataka Mungu akufungue, kifungo chake kipo kwenye hiyo njozi ama huyo mtu ambaye unayemuona, lakini wewe kwa sababu hauelewi kutafasiri maono, hauelewi kutafasiri ndoto, hauelewi, unaona kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Anakwenda kwa ndugu zake na anaanza kwambia, nimeota miganda imeniinamia, nimeota nyota.
Zimenizunguka. Hawakuelewa ya kwamba iko siku ambapo atakuwa mtawala, lakini baba yake aliweka lile neno moyoni mwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba unapolishughulikia eneo ambalo ni zito kwenye maisha yako, na kama kuna kitu kimefunga, kama iko nira, kama iko nguvu ambayo inashughulikia hilo eneo na hauna uelewa sana, utaendelea kuona katika ndoto. Mungu anaendelea kuzungumza katika ndoto. Maana ndio eneo la rahisi ambalo Mungu anaweza akalitumia katika watu, katikati ya watu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ni roho, hawezi kushuka duniani na kukwambia. Haleluya. Haleluya. Mungu ni roho, na shetani ni roho. Kwa hiyo hawawezi shuka duniani. Hii dunia tumepewa sisi wanadamu. Mungu hawezi kutawala duniani, ni lazima atumie human vessel, lazima amtumie mwanadamu ili kuweza kutawala. Kwa hiyo, na ndio maana njia rahisi mara zote mtu asiyemcha Mungu, hata asiyekuwa rohoni, Mungu anatumia njozi. Atamueleza kwenye njozi, atamwambia kwenye ndoto, kwa sababu hawezi kushuka. Haleluya. Na hawezi kujua mimi ni Mungu. No, anatumia picha kama ya mchungaji, kama nini? Mchungaji ambaye anayempenda kwenye moyo wako, anayefurahisha moyo wako, utamuona, atazungumza na wewe vitu, atakwambia kuhusu hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipokuwa na mtu ambaye anaelewa, manake utaendelea kuteseka, endelea kuteseka, endelea kuteseka, mlango huo hautafunguka hata mpaka unaingia kaburini. Na maisha yako yanaendelea kurudi nyuma, ama maisha yako yanaendelea kuwa ya uchungu, ama maisha yako yanaendelea kuwa ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nini cha kufanya? Moja, ni muhimu sana ukampa Yesu maisha yako. That is very imperative. Umpe Yesu maisha yako, uokoke. Watu wa kitu. Bwana asifiwe sana. Uokoke, na kuokoka uokoke kweli. Usiwe na wokovu wa kubabaisha. Maana wokovu wa sasa ni wokovu wa kuonekana kanisa. Wokovu wa sasa sio wokovu wa mahusiano na Mungu. Wokovu wa sasa ni wokovu wa kuelekezwa. Lakini you need to be born again. Na kila kutafuta uso wa Mungu iwe ndani yako. Usiwe mtu wa kuchochewa kama kuni. Ndio maana nimekwambia ili uweze kufanikiwa, you need to be spiritual. Either uamue uwe wa kiroho ama uamue tu kumfuata shetani. Bwana asifiwe sana. Uamue moja, uwe wa kiroho ama uamue kumfuata shetani. Na ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na vitu na mali usiishi maisha marefu, ama ukaishi maisha ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbili, tubu dhambi unazozijua na usizojua. Tatu, inue nira yako. Kile kitu ambacho kinachokufunga unachokiona kiinue, ama ukiombee. Nne, lazima ufanye vita juu ya hiyo nira. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mambo mengine hayawezekaniki bali kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tano, lazima ujifunze kukaa katika nguvu za Mungu na katika uwepo wa Mungu. Kwa mambo kukuachilia kwenye maisha yako, na vitu vingine hautahitaji kuomba. Vitu vingine ni kukaa katika uwepo wa Mungu, vinafunguka na kuachia vyenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unakaa katika uwepo wa Mungu. Usiwe Mkristo wa kusukumwa sukumwa.
Usiwe Mkristo wa kuhamasishwa. Usiwe Mkristo wa kushawishika. It has to be built in you. Lazima ule ushirika na Mungu kiwe ni kitu ambacho kimo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kuomba kwako kuwe ni kitu cha kawaida. Kufunga kwako kuwe ni kitu cha kawaida. Kusoma neno la Mungu kuwe ni kitu cha kawaida. Kama neno la Mungu kusoma ni shida, chukua Biblia, soma kwa sauti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wengine hawawezi kusoma Biblia. Magazeti tunaweza tukasoma. Vitabu vya hadithi tunaweza tukasoma. Tamthilia tunaweza kuangalia. Lakini neno la Mungu kusoma ni shida. Haleluya. Haleluya. Kama inakupa shida, chukua Biblia, soma kwa sauti. Haleluya. Kaa nyumbani kwako, kwa sababu ukikaa ukisoma, kuna wengine wakikaa ukisoma hivyo unasinzia. Haleluya. Hata kama unalisahau, halisahauliki. At a time inapohitajika inarudiki kwenye akili yako. Yaani inarudiki tu. Haliondokagi. Shida hii kama neno la Mungu inaondoka kabisa. Waga halisahauliki. Haleluya. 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 Soma kwa sauti. Tembea Biblia kama unasikia uvivu, maana neno la Mungu liko tofauti sana. Ni tofauti na gazeti. Very different. Very different. Ni tofauti na vitu vingine. Unaweza ukasoma kitabu cha hadithi hapo, ukasoma wewe, ukasoma wewe. Kwenye Biblia ukija sasa, kidogo tunasikia uvivu, kidogo tu jambo linakuja, kidogo tu kitu kinatokea, kidogo tu. Bwana asifiwe sana. Nini cha kufanya? Chukua kama hivi, tembea nayo. Fungua Biblia yako, tembea nayo. Kama ni kusimama, simama. Soma kwa sauti. Ndipo Ayubu akajibu na kusema maneno kwa sauti, hayaondoki kwenye akili yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana neno ndio kila kitu katika maisha yetu. The word of God is everything. Shetani asikukamata kwenye eneo moja, atakukamata kwenye eneo lingine. Kama Kristo aliishi duniani na aliishi kwa neno na alizungumza neno, alisema maneno. Moja ya kitu cha kuweza kufanikiwa kwenye uso wa dunia ni kuzungumza maneno ya imani kwenye maisha yako. Nikawa nazungumza siku ya jana kwenye radio, nikasema ni muhimu sana ujifunze kuzungumza maneno ya imani. Maneno ya imani. Maneno ya imani. Hata kama vitu huoni kama vinatokea. Tunapohubiri wakati mwingine unaweza ukaona ni kana kwamba ni kawaida, lakini kuna vitu vinatengenezeka, vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namsikia mama mmoja akawa anazungumza siku ya jana Jumamosi, alikuwa kwenye ile somo la agano la mateso. Usiku alipokwenda kulala baada ya maombi, akafunuliwa nyoka wengi wanamzunguka na mmoja akamng'ata kwenye mguu wake. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo mara nyingi unapolisikia neno la Mungu na ukaliweka moyoni mwako, ukalifanyia kazi, Mungu lazima atakufunulia vitu. Ukiona hamna kitu kwenye maisha yako katika nyumba ya Mungu, wewe upo tu kama unatimiza wajibu. Bwana asifiwe sana. Na usitaki kukaa kwenye nyumba ya Mungu kama kutimiza wajibu. Ibada kwako kiwe ni kitu cha kawaida, kwa sababu watu wanakwenda kanisani, basi wewe uende kanisani. Lakini mahusiano na Mungu kwako yawe ni kitu cha msingi, yawe namba moja, na Mungu awe namba moja kwako kuliko kitu kingine chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awe ni namba moja kwenye maisha yako kuliko kitu kingine chochote kile kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Kumbuka ya kwamba mpaka mtu atakapozaliwa mara ya pili, uwepo wa Mungu hautaweza kukaa pamoja naye. Sawa? Ni mpaka mtu atakapozaliwa mara ya pili ndipo ambapo uwepo wa Mungu unaweza kukaa pamoja na yeye. Kwa hiyo ni lazima mtu uzaliwe mara ya pili ili kufurahia ushindi endelevu kwenye maisha yako. Sema amina.
Sema amina. Kwa hiyo ushindi endelevu unategemeana kama ni kweli umezaliwa mara ya pili. Na kama umezaliwa mara ya pili, Biblia inasema vita vyetu sisi si ya damu na nyama, bali katika falme, nguvu za giza, mamlaka. Kwa unapozaliwa mara ya pili unaingia kwenye vita, na vita vyako si katika damu na nyama. So automatically you need to be spiritual. Sawa eh? Sawa eh? Tunaelewa? So vita vyetu sisi juu ya damu na nyama. Unapambana na vitu katika ulimwengu wa roho. Na mara nyingi vitu huvioni, lakini unaona ushindi katika ulimwengu wa nyama. Naona una madhara katika ulimwengu wa nyama. Kama ni changamoto unakutana nazo katika ulimwengu wa nyama, kama ni shida unazo katika ulimwengu wa nyama, lakini unapigana na vitu usivyoviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame mchana huu leo. Nataka sisi tuingie kwenye kuomba.